Ongozana naye yuko pamoja nasi, pamoja na katibu mkuu wa elimu, pamoja na naibu katibu mkuu TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, lakini nisiwe mchoyo kwa kumshukuru ndugu yangu Makongoro Nyerere kwa kufanikisha kuniletea mgeni wetu, kukusindikiza mpaka hapa na kukufikisha ukiwa salama, na kushukuru sana Mako. Lakini pia bahati nzuri nilivyojeukia huku nimemuona na waziri na katibu mkuu wa mali asili na utalii, ndugu yangu Daktari Hassani Abbas. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho nilianza awali kwa kukujulisha rasmi kwamba mkoa huu upo salama, shughuli za maendeleo zinaendelea salama, na changamoto ndogo ndogo ambazo zinaibuka kila mara, sisi tupo timamu kwa dhamana uliotupa kukuwakilisha kwenye mkoa huu, kuhakikisha kila moja inatatuliwa kila inapoibuka na kutafutiwa majawabu. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya mkoa wa Songwe na wananchi wote, nikupongeze sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Mheshimiwa Rais, tumekuwa tunaona unavyopambana na kuhangaika na mambo mbalimbali, lakini katika kupambana kwako mkoa huu umeufanyia makubwa sana, na nitasema kwa sehemu. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi hiki cha miaka mitatu umetuletea zaidi ya bilioni 600, yani trilioni 1 kasoro kidogo, mkoa wa Songwe kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za wananchi. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Mheshimiwa Rais, kwenye eneo la elimu msingi, ndani ya miaka hii mitatu, Mheshimiwa Rais umejenga shule mpya 71. Nani kama Rais Samia? Mheshimiwa, kwenye eneo ambalo palikuwa hapana shule kabisa, watu wanatembea kilomita 20, 15 kwenda kufuata elimu, we ukawaambia hakuna kuchanga, hakuna chochote, umeshusha fedha, umejenga shule 71 ndani ya mkoa huu kwa shule za msingi tu. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Lakini hujaishia hapo, umeleta shilingi bilioni 23 kwa ajili ya utoaji wa elimu bila malipo pamoja na kugharamia shughuli mbalimbali kwenye eneo la elimu msingi. Hiyo ndio kazi ya serikali, Mheshimiwa Rais. Wengine lazima wasemeseme kwa sababu inaumiza kidogo. Wewe endelea kupiga mambo, shusha fedha na sisi tunazisimamia. Na tunaamini utapokuja rasmi kwa ziara rasmi tutakupeleka sasa kuona matokeo ya kile ulichokishushia fedha kwenye mkoa huu. Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na kujenga hayo hizo shule 70 kwenye elimu msingi pekee, Mheshimiwa Rais umejenga madarasa 550 ndani ya mkoa huu, madarasa 550 nje ya shule 71. Lakini hujaishia hapo, umetuletea walimu wa msingi 300, na juzi nimeona wametangaza tena nafasi nyingine. Najua Mheshimiwa Rais na sisi tutakumbukwa kuongezewa idadi ya walimu ili mambo yetu yaendelee kwenda kwa kasi, kwa sababu pia kasi ya ujenzi wa shule na ongezeko wa shule imekuwa kubwa sana. Mheshimiwa Rais, lakini hujawaacha walimu nyuma. Umejenga nyumba 203 za walimu katika kipindi cha miaka hii mitatu ili walimu wapakae kwenye mazingira mazuri. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Lakini kwenye upande wa elimu sekondari, Mheshimiwa Rais umeleta bilioni 60 kwa kipindi cha hii miaka mitatu kwa ajili ya kutatua changamoto za elimu na upatikanaji wa elimu ya sekondari kwenye mkoa huu. Mheshimiwa Rais, hiyo imekuwa ni sehemu ya fedha za kugharamia ujenzi wa shule mpya 34 kwenye mkoa huu kwa miaka hii mitatu. Nani kama Rais Samia? Lakini umejenga madarasa 702 kwenye shule zetu za sekondari ndani ya mkoa huu. Hujaishia hapo, umejenga nyumba za walimu 170. Yote ni kuwezesha walimu wetu kuwa na mazingira bora ya kuishi karibu na maeneo ya shule wanazozifanyia kazi.
Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye eneo hili la elimu sekondari pamoja na elimu msingi, Mheshimiwa Rais, tuna changamoto. Na changamoto hizo ni za kwetu sisi, wala sio za huko juu. Changamoto ya kwanza ni mimba za utotoni. Na tusiposema tutakuwa hatutendi haki, kwa sababu Mheshimiwa Rais unatuletea fedha nyingi. Fedha hizi zinalenga kuwawezesha vijana wetu kupata elimu bila usumbufu, elimu isiyo na gharama kwa mzazi. Lakini changamoto ni vijana wengi wanakatishwa fursa yao ya kupata elimu kwa sababu ya mimba za utotoni. Naona aibu hata kutaja takwimu hapa Mheshimiwa Rais, lakini nikuhakikishie umetupa dhamana na sisi tuko timamu. Nimekaa hapa, huu ni mwezi wa tatu, nimeshapita robo tatu, almost 85% ya kata zote kwenye huu mkoa. Tumekaa kule chini tumezungumza. Nikuhakikishie baada ya mwaka mmoja utaona tofauti kubwa Mheshimiwa Rais. Lakini hilo linaenda sambamba na lishe, na hizi ndio zilikuwa ajenda zetu kuu huko chini. Mkoa huu Mheshimiwa Rais, nitapofika kwenye kilimo nitakueleza namna unavyozalisha chakula kwa wingi. Na nimekuwa nazungumza na wananchi wenzangu wa mkoa huu kwamba ni aibu mkoa huu kuzungumzia tatizo la lishe wakati ni miongoni mwa mikoa mitano bora inayozalisha chakula kingi ndani ya mkoa huu. Mheshimiwa Rais, hilo jambo tunalifanyia kazi, na nikuhakikishie baada ya miezi 6 ijayo kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Na tumekubaliana kuanzia sasa hamna mtoto anayezaliwa ataingia kwenye changamoto ya udumavu na changamoto ya lishe duni, kwa sababu tuna uwezo, tunao mazingira, tumejipanga vizuri, chakula kipo cha kutosha na cha ziada. Ni aibu kutangaza lishe duni kwenye mkoa huu. Mheshimiwa Rais, kwenye eneo la afya, ndani ya hii miaka mitatu Mheshimiwa Rais umeleta bilioni 28 kwa ajili ya kuboresha, kujenga pamoja na kurahisisha na kusogeza huduma ya afya karibu na wananchi. Mheshimiwa Rais, mkoa huu sasa ndio mkoa wa mwisho kuzaliwa kwenye nchi yetu. Baada ya mikoa yote, huu ni wa mwisho wa mwaka 2016. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa wa mwisho, lakini mambo yake yanaenda vizuri sana. Kwenye eneo la afya tayari hospitali ya rufaa ya mkoa imeshajengwa, imeshaanza kutoa huduma na miundombinu mingine inaendelea kujengwa ili ikamilike, tuwe na hospitali bora ya rufaa ya mkoa itawe kuwa ikipokea cases kutoka kwenye maeneo ya chini. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha miaka mitatu hii umetupatia hospitali za wilaya tatu. Hapa Tunduma ni jimbo na ni halmashauri, sio wilaya, lakini umejenga hospitali pale mpya kubwa kabisa ya kisasa, na ujenzi wake sasa unaenda kwenye wingi ya pili, na ya kwanza imeshaanza kutoa huduma za msingi. Nani kama Rais Samia? Lakini pembeni yako hapa kuna kituo cha afya ambacho kilikuwa kinatumika kama hospitali ya wilaya. Hichi kituo kinafanya shughuli zote, upasuaji na huduma zote za msingi ili kuwarahisishia wananchi kupata huduma bora ya afya. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kifupi vimejengwa vituo vya afya 23 kwenye kata mbalimbali ndani ya mkoa huu wa Songwe. Nani kama Rais Samia? Ukitoka hapa ukaenda maeneo ya pembezoni, kuna maeneo unaenda zaidi ya kilomita 180 Mheshimiwa Rais. Huko ilikuwa watu akiugua kupata tiba ni hadithi, wanaenda kwa wale wazee wa kupuliza na kuwekaweka mashuka meusi na mekundu. Lakini sasa wameanza kusahau, kwa sababu huko kuna majengo bora kama yaliyopo Dar es Salaam, yaliyopo Songea, yaliyopo maeneo mengine yote ya nchi hii yanayotoa huduma ya afya kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, zahanati ndiyo nisiseme, zimejengwa kila mahali, na hasa yale maboma ambayo wananchi walianzisha, wewe umevunja rekodi ya kuyaletea fedha na kuyamalizia. Hongera sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye eneo la barabara, kwa kipindi cha miaka hii mitatu umeleta zaidi ya bilioni 50 ndani ya mkoa huu, kwa upande wa TANROADS na upande wa TARURA. Mheshimiwa Rais, fedha hizo zimekuja kuendeleza ujenzi wa miundombinu kwenye maeneo mbalimbali na utatuzi wa changamoto ya miundombinu ya barabara. Niseme kidogo, Sasa hivi Mheshimiwa Rais, zamani ilikuwa ukitaka kutoka Ileje kwa ndugu yangu naibu waziri wa ujenzi kuja hapa mjini, kuja hapa Tunduma ilikuwa ni anasa. Leo ukitoka hapa mpaka Ileje unateleza kama unavyotoka hapa kwenda Dar es Salaam na maeneo pengine. Kweli uongo? Lakini Mheshimiwa Rais hujaishia hapo. Juzi umetoa fedha, mkandarasi amepatikana, anajenga kilomita zaidi ya 50 tena kutoka Isongole mpaka Isoko ili tuungane na Kyela kwa barabara za lami. Nani kama Rais Samia? Lakini hujaishia hapo Mheshimiwa Rais. Kuna barabara inatoka Mlowo kwenda Kamsamba. Hii barabara ni muhimu sana kwa uchumi wa mkoa wetu, kwa sababu huko chini ndiko kwenye shughuli kubwa za kilimo, na hasa mpunga bora na mchele bora Tanzania nzima unatoka huko. Unaitwa mchele wa Kamsamba. Najua jamaa wa Kyela kule huwa wanasema kuna bora. Mheshimiwa Rais, tutakupa uonje alafu utatupa ushuhuda ukija sasa awamu nyingine, kwamba huku ndiko kwenye ule mchele original wenye hadhi ya ubora wa juu kwenye nchi hii. Barabara hiyo ni ndefu, ina zaidi ya kilomita 80. Nimpongeze na kumshukuru sana waziri. Baada ya wewe kutoa kibali cha kujengwa ile barabara kwa lami, naibu waziri wetu wa barabara Mheshimiwa Bashungwa alikuja hapa siku ya pili, na siku ya tatu akatuambia akirudi wanaenda kutangaza rasmi. Sasa hivi wako kwenye hatua za mwisho za kukamilisha ili wampate mkandarasi aanze kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, barabara hiyo ni muhimu, lakini tukushukuru sana wewe kwa uamuzi wa kuigawa vipande viwili. Mkandarasi mmoja aanzie pale Mlowo, mwingine aanzie Kamsamba. Tunaamini itaisha mapema, italeta matokeo haraka na wananchi wataanza kuteleza kwenye barabara hiyo. Mheshimiwa Rais, barabara nyingine ni barabara ya Mbalizi kwenda Mkwajuni kwenye wilaya nyingine ya mkoa wa Songwe inaitwa Songwe. Nayo imegawa, umeelekeza igawanywe vipande viwili, imeshatangazwa. Nikushukuru sana kwa uamuzi wako, tunaamini tutafikia matokeo kwa haraka. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Rais, imenyesha mvua nyingi sana. Barabara nyingi za mkoa wetu zilipata matatizo kama zilivyo barabara nyingine kwenye mikoa mingine. Lakini Mheshimiwa Rais, hukuacha wananchi wapate shida, ukaruhusu na kuidhinisha bilioni 6 zije kwa ajili ya kutatua changamoto ya hizo barabara ili zipitike wakati wa mvua. Nani kama Rais Samia?